Cha kusema afande, tumpeleke tu.
Hapana, la kusema ninalo. Afande, ukweli wa mambo yote ulikuwa hivi.
Shilingi ngapi?
Nakwambia au wewe uende nyumbani tu.
Ndio.
Hii top 22,000.
22. Na hii?
Hii 35.
35.
Okay, kwa hiyo jumla ukijumlisha hizi na hizi sana shilingi ngapi? Kwa pamoja.
Jumla wewe na huyu uko 150,000.
Okay, basi nadhani tufungie.
Alichukua hata kiatu.
Jamani, karibuni eh. Karibuni sana. Karibuni sana. Ah. Karibu sana, karibu sana.
Hey, karibuni.
Karibu mkae.
Asante.
Dogo. Hebu kaniletee maji ya kunywa.
Yaani baba aishiwi huyu. Asante.
Fanya haraka kiu.
Wewe naye ukae.
Oh. Karibu sana sana.
Asante sana.
Jisikie hapa ndo nyumbani. Hapa ndo kwa Mr. John Mbago.
Nimepapenda.
Ya, kwa hiyo jisikieni vizuri.
Tumechangiana changiana.
Wanao.
Just tuna nyumba nzuri.
Asante shoga yangu.
Uidi nyumba nzuri.
Nafurahi sana tukiwa hivi jamani, kwa furaha, kwa upendo.
Sawa sawa.
Yeah, ningependa kutumia kinywaji gani labda?
Maji tu yanatosha.
Ha?
Do.
Maji?
Eh, yanatosha.
Maji?
Haya jamani, tumesema maji wakati kuna chakula.
Sasa maji kweli?
Mm.
Haya bwana.
Unajua mimi nampompenda mke wangu. Anachokitaka yeye na mimi pia.
Choma hapa changu.
Wewe maji umeacha kuziwa jamani.
Ndio wewe unasema maji. Yaani badala useme soda. Unasema maji.
Unaona vituko kila siku haviishi. Yaani mndani tumekuwa na vituko vituko mwanzo mwisho.
Ndio furaha ya familia.
Jamani,
Nyie mmezoea sana kunywa nani, soda, majuisi. Sasa umezoea kunywa maji.
Maji?
Sasa
Maji na yeye jua. Maji hapo.
Labda kuna mengine.
Ah, nasema ya kwenye chupa. Nasema ya kwenye chupa eh?
Mimi naona mmesema mtaka maji lakini kuna chakula. Bora tu tuandalie chakula.
Yaani kwenye chakula usipindishe maneno.
Eti no.
Haina shida.
Wewe
Ah, kwa mtende. Sio safe. Tuandalie bwana. Haya.
Wewe boji wewe. Yaani mheshimiwa badala aseme maji ya kunawa tupate mtochi toka mapema itasema maji ya kunywa.
Alafu semaji ili kuhakikisha tuma ila tutogopa kusema. Kwa sababu ukisema vitu vingi.
Yeah.
Kama sasa ndio kwenda wapi tena?
Wewe hujui muda wa nini?
Ah, Tumbo linadai.
Muda wa mtochi.
John, una kazi John eh?
Mume wangu. I love you so much.
I love you too.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kiss me. Again. Nilikuwa naomba jambo moja tu. Mume wangu mimi nahitaji kufanya biashara. Sawa.
Mke wangu nimekuelewa. Lakini biashara unataka kufanya na maana humu ndani uriziki na kile kilichopo.
Nielewe.
Sasa mke wangu bure. Wewe unakosa nini humu ndani?
Naridhika. Lakini si unajua tena kama nilivyokuambia wanawake wenzangu wote, wanawake wote wanafanya biashara. Kasoro mimi tu mume wangu jamani.
Hebu sikilize, kila kitu kipo bwana. Wewe cha kufanya kaa ndani, kula, lala, vaa kama out hivyo kama unavyoona asubuhi tumefanya, mchana wa leo. Safi, maisha mengine ya nini? Stress, biashara, mawazo.
Alafu unajua mume wangu hamna mshauri wako tofauti na mimi.
Ya, najua.
Unajua na unaamini kwamba mimi natoa mawazo mazuri.
Ya, najua.
Sasa ninapokuambia nataka hela ya kufanya biashara, usinibishie mume wangu.
Kwa sababu nakupenda na sitaki nikuudhi wala nikukere. Sawa? Mimi naona nitakupa pesa. Labda sijui ulihitaji kiasi cha shilingi ngapi?
Hapo ndo patamu mume wangu. Yaani katika pointi zongea hiyo ni point moja hapo. Mimi nilikuwa nataka kama milioni 7 hivi.
Okay. Sijali. Nitakupatia hiyo pesa.
Utanipa lini?
Ndani ya siku 2.
Ya siku 2. Utanipa kweli?
Kweli.
Haya, poa.
Ongea unaongea unaongea kaka supu bwana. Ah.
Kaka kulikoni?
Hayakuhusu.
Hivi nyie mmekosa kazi za kufanya eh? Nawauliza mmekosa kazi za kufanya?